Mchambuzi Hans Rafaeli amezungumza baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya JS Kabylie dhidi ya Young Africans, mchezo uliopigwa huko Algeria. Alisema kwa dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za malengo, discipline ya kuzuia kasi na udhubutu kwenye counter attack, concentration na ujasiri wa kukimbia sana. Kipindi cha kwanza Yanga wamepiga mashuti 6 na 3 yamelenga lango, bila kusahau wametengeneza nafasi kubwa moja ya Celestine Kuwa. Yanga walikuwa karibu sana kupata bao. Kipindi cha pili walitakiwa kuongeza ufanisi mbele ya lango na alama tatu muhimu zingewahusu. Kwa upande wa golikipa Watie, kipa anaruka full stretch, finger trap, anadaka cross na kupanga defense yake vizuri. Kuna watu wanasahau ubora wa Diarra cause huku ligi kuu hapati kasi kashkash za kutosha, ila ukitaka kujua ubora wake mtazame kwenye mechi ngumu, jamaa anajua sana. The role of defense wall, yes, ukuta umefanya kazi yake. Yanga walikuwa imara sana nyuma, walikuwa compact kuwazuia wapinzani kila kona. Baka na Jobo walitengeneza ukuta wa Konenasio, hata maji yasingepenya. Hii pointi muhimu sana. Young Africans wanatakiwa kushinda mechi mbili ili kutinga robo fainali. Mabibi na mabwana, hili ndio balaa zito kafu. Niliwaambia mapema watu kwamba sitawaambia kila kitu, kuna faida kubwa ya kusikiliza pindi pale ninapozungumza. Nilishasema kwamba naona asilimia kubwa ya Young Africans ikisare dhidi ya JS Kabylie tena bila kufungana, na imekuwa vile vile. Kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli, the vacuum cleaner, jamaa anakaba hadi upepo, jamaa na mapafu, halafu ana screen ya kuficha mali na kuzuia. Huwezi kumuona kama unaangalia mechi kwa macho mawili, ila ukibarikiwa jicho la tatu utagundua Max ni pressing machine. Nahisi muda huu Young Africans wangekuwa na alama 0. Jamaa alitaka kuimaliza Young Africans. Hapa akamzungumzia Romain Folz akisema kwamba angewaangusha sana. Akamsifia coach wa sasa wa Young Africans Pedro Gonçalves, amesema a coach must be technician. Ama kweli Ureno hata kagifala, jamaa yuko active kila siku, anakuja na game plan bora, ana uvumilivu wa kufanya sabu, pia anajua kubadilika kutokana na mchezo. Top top coach. Ni Young Africans dhidi ya JS Kabylie, mchezo umemalizika pasina kufungana goli hata moja, huku Young Africans ikiongoza grupu la kifo kwa alama 4, ukisubiria National Al Ahly ikicheza dhidi ya FAR Rabat siku ya Jumapili, mchezo utakaochezwa tarehe 30. Ni muhimu kuondoka na pointi moja kuliko kuacha zote tatu ugenini, kwani kuna faida pia ya kuondoka na alama ugenini na kuja kumaliza kazi ukiwa nyumbani. Tufuatilie Neli TV, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.